Live.
Naam, habari gani mtazamaji wa Television Tumaini popote pale unapoendelea kutazama matangazo yetu. Ikiwa ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini pia na nguvu ambazo anaendelea kutupa sisi viumbe vyake. Jumapili njema kabisa, tunaendelea kutafakari kupitia muziki wa dini, muziki mtakatifu. Kipindi hewani ni Sauti Live na leo tunaimba pamoja na kwaya Mtakatifu Padre Pio kutoka parokia ya Mbagala Kuu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana. Hizo ndio sauti zenu jamani. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana. Karibuni sana. Asante. Na mtazamaji, tunaona wamependeza na t-shirt zao za bluu, lakini hii ni katika kuunga mkono kazi ya uinjilishaji kupitia chombo hiki cha habari Tumaini Media, yani Radio Tumaini, Television Tumaini pamoja na gazeti la Tumaini Letu. Nitakuelezea baadaye vizuri hizi t-shirt zina maana gani na kwa nini basi nyuma ya t-shirt wameandika miaka 30 ya Tumaini Media, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Wametuonyesha namna gani wanatuunga mkono jamani, makofi kwenu. Haya, tupo kwenye maandalizi ya kuelekea maadhimisho ya miaka 30 tangu kuanzishwa kwa Tumaini Media, lakini kwa Mtakatifu Padre Pio ikaona kwani shingapi? Tusapoti jamani Tumaini Media, si ndio jamani eh? Hongereni sana na Mungu awabariki. Amina. Na mtazamaji, sasa tunakwenda kusikia sauti nzuri kutoka kwa hii ya Mtakatifu Padre Pio kutoka parokia ya Mbagala Kuu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mimi naitwa Mary Yuda pamoja na crew nzima ya Sauti Live tunakwambia baki nasi. Karibu.
Tunapashwa habari na redio Tumaini, habari za uhakika na TV Tumaini.
Tunapashwa habari na redio Tumaini, habari za uhakika na TV Tumaini. Twapata mafundisho bora, twapata burudani safi. Redio Tumaini ni shule ya upendo. TV Tumaini ni shule ya upendo.
Kueneza habari njema,
Redio Tumaini,
habari za kijamii,
TV Tumaini. Twapata mafundisho bora, twapata burudani safi. Redio Tumaini ni shule ya upendo. TV Tumaini ni shule ya upendo. Ni redio ya kanisa, Redio Tumaini, watangazaji mahiri, TV Tumaini. Twapata mafundisho bora, twapata burudani safi. Redio Tumaini ni shule ya upendo. TV Tumaini ni shule ya upendo.
Tuiwezeshe kwa michango,
Redio Tumaini,
Injili isikike kote.
TV Tumaini. Twapata mafundisho bora, twapata burudani safi. Redio Tumaini ni shule ya upendo. TV Tumaini ni shule ya upendo.
Bwana jamani. Katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana. Katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana. Jamani, hongereni sana. Mmejipanga hata mwakani haujafika. Makofi mengi kwenu. Na mtazamaji, ni kwaya Mtakatifu Padre Pio kutoka parokia ya Mbagala Kuu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ndio ambao tuko nao tukitafakari kupitia muziki wa dini, muziki mtakatifu siku ya leo. Na kama ulivyopata kuwasikia, na hii yote ni katika kuelekea maadhimisho ya miaka 30 tangu kuanzishwa kwa Tumaini Media. Tunayo Radio Tumaini, tunayo Television Tumaini, lakini pia tunalo gazeti la Tumaini Letu. Mnalisoma? Ndio. Na mtazamaji, sasa tupate kufahamu mawili matatu kuhusiana na kwaya hii, lakini turejee kwanza kwenye t-shirt hizi ambazo wao wameamua kufanya hivi katika kuisapoti Tumaini Media katika maandalizi yetu ya kuelekea miaka 30 ya kituo hiki. Hebu tusome maandishi kwa nyuma, mmoja geuke. Dula, unapata? Ngekaa hivi. Haya, imeandikwa miaka 30 ya Tumaini Media, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, Mathayo 11:29. Na huu ndio moto wetu mtazamaji, kama ufahamu. Sasa hizi t-shirt mnauza ndugu zangu au mnazo wenyewe tu? Sasa haiwezekani kama mjaniletea na mimi. Kweli mmeniletea jamani?
Utapata.
Au mmeisahau? Na mtazamaji, ni jitihada ambazo zinafanywa na Wakristo ambao ni chombo chao hiki, lakini na wewe unayenitazama hiki ni chombo chako pia, kama unaweza kusapoti kwa njia yoyote ile, kama walivyofanya kwaya hii ya Mtakatifu Padre Pio Mbagala Kuu. Tunakushukuru sana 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 sana. Karibu sana Tumaini Media na uendelee kutusapoti. Geuka ndugu yangu. Na mbele maandishi yake yanasomeka kwa Mtakatifu Padre Pio Mbagala Kuu. Kwa hiyo ni yenu yenu, si ndio? Mimi siwezi kuvaa jamani kama hii. Navaa eh? Haya, Mwenyezi Mungu abariki sana. Amina. Basi tufahamu walau kwa ufupi historia ya kwaya ya Mtakatifu Padre Pio. We, nimefurahi leo kuwa na mama. Makofi kwake. Maana nilikuwa nikiita tu atakuja suruali tu. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumwimbie Bwana Katika roho na kweli.
katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana.
Sogea hivi kidogo maana shoga yangu unanibana. Jina lako?
Mimi naitwa Joyce Yaule, Mrs. Ponera.
We. Cheo chako katika kwaya Mtakatifu Padre Pio?
Mimi ni mlezi.
Mlezi. Mlezi, lakini unaimba pia kwaya ama?
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo unadokoa dokoa.
Ndio, ndio.
Haya, mtazamaji anataka kuifahamu walau kwa ufupi kwaya Mtakatifu Padre Pio Mbagala Kuu ilianzaje?
Kwaya Mtakatifu Padre Pio Mbagala Kuu ilianza enzi hizo kama kuimba tu kwenye jumuiya. Kwa hiyo wakawa wanaimba kwenye jumuiya, mwisho wake wanajumuiya wakashirikiana na fadha mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu, kwamba waimbe sasa kanisani na kutoa huduma kikanisa. Kwa hiyo kwaya ilianza 2000 mpaka 2002 ikiwa inaimba tu kwenye jumuiya.
Kwenye jumuiya. Jumuiya gani hiyo?
Hiyo jumuiya inaitwa Andrea Kagwa.
Andrea Kagwa. Okay. Ilikuwa na watu wangapi wakati inaanza?
Wakati huo walikuwa na watu 23 tu. Walikuwa watu 23 wakati huo wanaanza. Baada ya hapo, baada ya kukubaliana kwamba watakuwa sasa wanahudumu kanisani, na wakati huo kanisa letu ndo kigango kigango kinaanza. Tunaimba tu wakati mwingine na vimeza vyetu chini. Mapadri wetu wanakuja pale wanatuadhimisha misa. Baada ya hapo kwaya iliendelea kukua.
Okay.
Ikaendelea kukua siku hadi siku, wakachagua viongozi. Mfano viongozi wa kwanza kabisa walikuwa Salvatore Mungi kama mwenyekiti, David Musiba alikuwa makamu mwenyekiti, Cletus Akleti katibu mkuu, Mr. Mahenya katibu msaidizi, Maria Mumba mweka hazina, Dennis Msemwa mwalimu mkuu.
Okay.
Wakati huo Mr. and Mrs. Ponera, Mrs. iliyokuwa hapa ndo tulikuwa walezi.
We, na mpaka leo bado upo?
Mpaka leo bado ni Mr.
Mr. yuko wapi?
yupo nyumbani.
Haimbi tena yeye.
Hiyo ni mlezi tu. Afadhali mimi nilianza kuimba nao kwanza, baadaye nilivyokuwa mzee nikaona ngoja niwaachie vijana.
Mlezi tu. Okay. Aha. Haya, lakini tunasema kwa Mungu hakuna uzee, alafu unavyoimba kila siku unakuwa kijana, si ndio jamani? Unaondoa stress zile ndogo ndogo zile, si ndio eh?
Ndio.
Tunamwimbia Bwana katika roho na kweli. Nakumbuka, sikumbuki vizuri ilikuwa ni mwaka gani nilikuja kwenye uzinduzi wa albamu yenu pale Mbagala Kuu, si ndio eh? Mnayo ile ile moja tu au mliongeza nyingine?
Zipo nyingi sana na tumeziorozesha hapa.
Ngapi? Ehe. Wehe.
Hiyo ipo katika mafanikio. Kwanza kutoka wanakwaya 23 mpaka 35.
Mafanikio. We.
Tulikopo hapo, kwa imekuwa ikifanya ziara ya uinjilishaji sehemu mbalimbali, maparokiani, nje ya parokia hadi nje ya jimbo.
We. Mlienda mkoa gani nje ya jimbo?
Mwanza huko.
We, jimbo kuu hilo. Kwa nini Mwanza? Majimbo yako mengi hivyo mkaenda Mwanza mbali huko.
Mwanza walituona, nafikiri walituona wakatupenda, wakatutumia salamu, na sisi kwa sababu tunamwimbia Bwana katika roho na kweli, basi tukaenda.
Okay. Wacha. Ehe, tuendelee sasa shoga yangu.
Basi tukaimba. Wanakwaya wengi wakapata sakramenti. Najua kwaya ikiingia tunakuwa na ule uchumba unaitwa sugu.
Na uchumba sugu.
Lakini kwaya iliweza kusaidia hivyo.
Okay. Na ndani ya kwaya zipo couples.
Kwaya
Mr. and Mrs.
nyingi nyingi tu, wengi
Ngapi? Hebu nyosheni mikono jamani.
mliofunga ndoa.
Mliofunga ndoa na ambao wote mnaimba kwaya. Hamna mtu ambaye anaimba kwaya na mwenzake. Sasa mnawachaje nyumbani wenzenu? Ehe.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwaya imekuwa na rekodi albamu 4.
Albamu 4.
Msifuni Bwana, kuna Dunia ya Teketea, kuna Nitakipokea Kikombe cha Wokovu, na albamu nyingine inakuja sasa. Bado haijatoka, ipo studio.
Wacha. Sasa mlezi, mimi nakuona mjanja mjanja. Lakini nimetazama kwenye mitandao ya kijamii sijaona hata akaunti yenu moja Mtakatifu Padre Pio Mbagala Kuu, jamani, uongo. Sasa unasubiri nini shoga yangu? Mambo siku hizi ya digitali, albamu ile unaitia kwenye YouTube ta watu wote tunaipata kwa muda mfupi. Mna mpango gani Padre Pio?
Kwa kweli. Yaani tupo mbioni. Tupo mbioni. Nafikiri mwaka huu hauishi. Baada tu ya wa kufurahia miaka yetu 20 ya kwaya, na hilo litakuwa mojawapo.
Kwa hiyo tutarajie lini sasa tuwaone kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye YouTube? Mbona ni rahisi tu jamani, kwani shilingi ngapi eh? T-shirt imetengenezwa shilingi ngapi jamani eh? Kwani shilingi ngapi mlezi? Hebu fanya mambo bwana.
Hilo tutafanya mambo, niko na mlezi wangu hapa. Yaani mlezi ameingia engineer Mr. Mikongoti.
Mr. Mikongoti yuko wapi engineer huyo?
Tutajadiliana.
Njoo Mr. Mikongoti ndugu yangu. Ushahidi huu. Kabla ya mwaka haujaisha. Si ndio jamani? Kabla ya mwaka haujaisha.
Ndiyo.
Tuwaone kwenye YouTube Mr. Mikongoti, kwenye Instagram, kwenye Facebook.
Ndiyo.
Sawa Mr. Mikongoti?
Sawa sawa, tutatekeleza.
Engineer, engineer, engineer.
Naam.
Aya, asante Mr. Mama, kabla mwaka haujaisha huu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa niambia, nataka albamu yenu nitaipata wapi?
Tutakupa akaunti.
Njoo chukue CD saa.
Tutakupa kwa mwenyewe.
Naambia ingia YouTube, andika kwa Mtakatifu Padre Pio Mbagala Kuu, tunapata kazi zenu.
Sitatelemka.
Si ndio jamani?
Ndiyo.
Mambo mepesi sana sasa hivi jamani. Si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Haya, tufahamu mipango yenu ya baadaye.
Mipango yetu ya baadaye kama hiyo ambayo tunaikamilisha sasa hivi ya albamu hiyo nyingine ya 4.
Ya 4.
Na vile vile kama hilo lilosema kuwa katika mitandao ya kijamii.
Muhimu sana.
Na kuendelea kuinjilisha kila sehemu. Sasa hivi tumetoka nje ya Dar es Salaam, tunataka twende nje ya Tanzania.
We, nchi gani mnaanzia? Jamani.
Tutaanzia Kenya.
Kenya. Kwa nini Kenya?
Jirani zetu
Jirani.
tunashirikiana nao vizuri.
Sasa kuna album tatu hizi ambazo tayari
Zipo.
mlishaziingiza sokoni. Vipi kwenye faida, mlifanikiwa kupata kile ambacho mlitarajia?
Faida iko kidogo kidogo, kwa sababu kama unavyosema hatukwepo kwenye mitandao, kwa hiyo tunajitegemea wenyewe kwenda huku kutangaza, huku kutangaza. Kwa hiyo faida yake inakuwa kidogo sana, na albamu zingine nyingi yani zinabaki mlizoziproduce zile zinabaki baki kutokana na hivyo hatujajitangaza sana kwenye mitandao kwa kweli. Tukija kama hapa Tabata tunaimba na jamani tunauza, watapatikana wawili watatu, tukiondoka hivyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo faida sio nyingi sana ile tuliyotarajia.
Okay. Aha. Na mtazamaji unatazama Sauti Live na ni kwaya Mtakatifu Padre Pio kutoka parokia ya Mbagala Kuu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na niko na mlezi ambaye tunazungumza mawili matatu kuhusiana na kwaya hii imetoka wapi na kwenda wapi na inatarajia kufanya nini. Kwaya zimekuwa na changamoto nyingi sana mlezi.
Ndio.
Tangu wewe mlezi wa hii kwaya, lipi kwako ni jambo gumu sana ambalo linakusumbua sana katika kwaya, sio tu ya Mtakatifu Padre Pio?
Kwa kweli kwaya nyingi kama tunavyojua asili yake ya huyo jamaa alikuwa huko juu, alikuwa anajidai kwa ajili ya kuimba mpaka akatupwa chini. Basi kwaya nyingi zinafata hiyo kitu, yaani inakuwa automatic ukiburi, kujidai wao ndo wanaweza sana, kujidai hivi majidai yao yapo katika kwaya, katika mwanakwaya mmoja mmoja ambao mpaka analeta vikwazo labda kwa wenzake, mimi na voko sana
Kwamba nikikosa mimi sauti ya kwanza isikiki.
Sala kama hilo lipo, basi unatatua, tunaitana, tunaeleweshana, tunaenda.
Okay.
Kuna kipindi mpaka kulitokea na mgogoro fulani mpaka tukasimamishwa kabisa, tukakaa wiki mbili tatu, afu tukaambiwa rudini. Hivyo hivyo kwa ajili tu mtu mmoja na italeta basi watu moja moja ndio hivyo, lakini tunakwenda. Hakuna matatizo makubwa sana katika kwaya Mtakatifu Padre Pio, bali ni mmoja mmoja, na tunajitahidi walezi kumuita huyu anayeleta fujo kidogo, tunaongea naye, basi tunaendelea.
Okay. Unaiona wapi kwaya ya Mtakatifu Padre Pio miaka 3 ijayo ya mbele?
Miaka 3 itakuwa kwaya kubwa sana.
Kwaya kubwa sana.
Kwanza ni kwaya anzilishi na imeshazaa mtoto anaitwa Yohana.
Okay.
Kuna kwaya nyingine yetu ipo pale. Kwa hiyo itazidi kuwa kubwa sana.
Okay. Mnapokea mialiko mbalimbali.
Mialiko mingi tu tunapokea tu tukaimbe.
Nambari ya simu sasa tumewatamani kwaya Mtakatifu Padre Pio, tunawahitaji sasa Tabora, sio Mwanza, Tabora huko. Namba ya simu.
Aha, namba ya simu unaweza ukapata kwangu, kwa mlezi 0767 511 766.
Itaje itaje. Rudia.
0767 511 766.
Okay.
Lakini kutokana na changamoto za mitandao, labda mlezi mwenzangu ataje ya kwake pia iwe rahisi.
Okay.
Nikosa mimi basi kwa mlezi mwenzangu pale watampata.
Mr. Engineer.
Mr. Engineer.
Asante sana. Namba yangu ni 0655 610 350.
Nirudie tena.
0655 610 350.
Haya. Na mtazamaji, kama una lolote la kutaka kufahamu zaidi kwa undani, unaweza ukawasiliana nao kupitia nambari hizo ambazo wamekutajia mlezi pamoja na mlezi mwenzako pia na yule Mr. Engineer, maana hajataja jina lake. Unaweza ukawapigia na ukafahamu mengi kuhusiana na kwaya hii ya Mtakatifu Padre Pio. Tunakwenda kupata burudani nyingine kutoka kwaya hii ya Mtakatifu Padre Pio. Karibu.
Uwe na umoja kama tulivyoambiwa, ni maagizo ya Yesu. Tuwe na umoja kama tulivyoambiwa, ni maagizo ya Yesu. Waamini wote
Mtazamaji wa Sauti Live, tunakwenda kupata mapumziko. Wakati huu tukirejea, tunazo nyimbo nyingi ambazo tumekuandalia kutoka kwaya hii ya Mtakatifu Padre Pio. Baki nasi.
Mama Maria ni mama yetu. Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika
Kwa upendo wa Kristo, mimi Stella Rwegasira, mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, pamoja na kamati tendaji wa WAWATA Jimbo, tunapenda kuchukua fursa hii kuwaomba na kuwakaribisha WAWATA wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi siku ya Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 8 katika ziara ya Visiga. Naomba tuje na familia zetu tuwaone na kuwapa moyo wa seminari wetu. WAWATA chipukizi watakuwepo na watakuwa na jambo lao. Misa takatifu itakayoanza saa 3:30 asubuhi itaongozwa na Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. WAWATA wenzangu, tusikose kuja kujichotea baraka tele, na tukumbuke kuja na kipaji kichwani kwa ajili ya safari ya madhabahuni. Tuje wote kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika.
Mama Maria ni mama yetu. Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Padre Thomas Francis Msagati wa Jimbo Katoliki la Tanga, mwenyekiti wa kamati ya sherehe za maandalizi ya kuwekwa wakfu na kusimikwa Mhashamu Askofu Mteule Thomas John Kiangio wa Jimbo Katoliki la Tanga, ambaye alitangazwa tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2023. Hivyo kamati ya maandalizi ya sherehe ya kusimikwa na kuwekwa wakfu Mhashamu Askofu Mteule Thomas John Kiangio wa Jimbo Katoliki la Tanga, wakishirikiana na Mheshimiwa Balozi Brigadier General Francis Bernard Mndolwa pamoja na wanatanga wote, wanamshukuru Mungu kwa kumpata mchungaji mkuu wa Jimbo Katoliki la Tanga. Kama nilivyosema, alitangazwa tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2023 huko Roma. Mhashamu Askofu Mteule Thomas John Kiangio atasimikwa na kuwekwa wakfu rasmi tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu 2023 katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Antoni jimboni Tanga. Kwa furaha kubwa, wanakamati wanapenda kuwaomba na kuwaalika wanatanga na watu wote wenye mapenzi mema waishio Jimbo Kuu la Dar es Salaam na majimbo mengine katika kufanikisha maandalizi ya sherehe hizo kwa hali na mali. Tafadhali tuma mchango wako kupitia account NMB Bank namba 42 31 00 64 14. Jina la account ni Catholic Diocese of Tanga Jubilee. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Sauti Live.
Na mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, unatazama Sauti Live, ni kipindi kinachokupa burudani ya muziki mtakatifu, na kama ninavyokuambia, tunapoimba tunasali mara mbili kila Jumapili ikifika saa 10 kamili jioni, tunasali mara mbili kupitia Sauti Live. Mimi ni Mary binti wa Yuda, na kwaya ambayo tuko nayo leo ni kwaya Mtakatifu Padre Pio kutoka Mbagala Kuu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nambari yetu ya ujumbe ni 0767 303038. Tafadhali usipige, tuma ujumbe wako kama una maoni kuhusiana na kipindi, unataka kufahamu lolote kutoka kwa yeye Mtakatifu Padre Pio, tutumie maoni yako kupitia nambari yetu ambayo inapita chini Ya runinga yako. Wakati huu tunakwenda kupata burudani ya muziki mtakatifu kutoka kwaya hii ya Mtakatifu Padre Pio. Karibu.
Bwana ninakuita, najua unanisikia. Sala zangu na dua zangu naamini zimekufikia Bwana.
Itika wewe Bwana, itika wewe Bwana, itika wewe Bwana, itika, itika Bwana.
Wewe Bwana,
itika wewe Bwana, itika wewe Bwana, itika wewe Bwana, itika, itika Bwana.
Usiku na mchana nalia, unanisikia. Masononeko na malalamiko yangu nayasikia Bwana.
Itika wewe Bwana, itika wewe Bwana, itika wewe Bwana, itika, itika Bwana.
Wewe Bwana,
itika wewe Bwana, itika wewe Bwana, itika, itika Bwana.
Watu wananisema kwa maneno yao mabaya, wananizushia maneno ya uongo, niaibike Bwana.
Itika wewe Bwana, itika wewe Bwana, itika wewe Bwana, itika, itika Bwana.
Wewe Bwana,
itika wewe Bwana, itika, itika Bwana.
Najua siku moja Bwana wangu utaitika, utajibu maombi yangu na sala ninazoleta leo Bwana.
Itika wewe Bwana, itika wewe Bwana, itika wewe Bwana, itika, itika Bwana.
Wewe Bwana,
itika wewe Bwana, itika wewe Bwana, itika wewe Bwana, itika, itika Bwana.
Sisi ni wanao Baba, wanakwaya, tunakuja kwako leo kukuomba.
Sisi ni wanao Baba, wanakwaya, tumekuja kwako leo kukuomba, utuombe Mtakatifu Padre Pio. Sisi wana Mtakatifu Padre Pio, utuombe Mtakatifu Padre Pio. Sisi wana Mtakatifu Padre Pio. Baba Pio, tukutegemea sana somo wetu, utuombee kwa Mungu Baba. Sisi ni wanao Baba, wanakwaya, tumekuja kwako leo kukuomba, utuombe Mtakatifu Padre Pio. Sisi wana Mtakatifu Padre Pio, utuombe Mtakatifu Padre Pio. Sisi wana Mtakatifu Padre Pio. Baba Pio, tukutegemea sana somo
La Kisinodi jamani.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Ushirika, ushiriki na umisionari. Kanisa la Kisinodi.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la Kisinodi.
Na mtazamaji wa Television Tumaini, unatazama Sauti Live na ni sauti nzuri kutoka kwaya Mtakatifu Padre Pio kutoka parokia ya Mbagala Kuu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Moja kwa moja mtazamaji, nielekee kwenye ujumbe wako kwa wewe ambaye tayari umenitumia, lakini wewe ambaye unaungana nasi kwa wakati huu, nambari yetu inapita chini ya runinga yako ni 0767 303038. Tafadhali usipige. Moja kwa moja na kwenda kusoma jumbe kwa wewe ambaye tayari umenitumia. Anasema tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Anaitwa Eva Beni kutokea parokia ya Tarakea, kigango cha Nayeme. Anasema pamoja sana, hongereni wanakwaya wa Mbagala, sauti nzuri, alafu umependeza na sare zenu.
Asante.
Haya, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Yeye ni Edgar Sinkala wa parokia Mtakatifu Francisco Asizi, jimbo kuu la Mwanza, parokia ya Butimba. Ndipo mlipoenda huko au sio? Ndio huko. Haya, Butimba, napenda kuwapongeza kwa kweli, tunainjilishwa vya kutosha, tunafuatilia kwa ukaribu. Mungu awatie nguvu.
Amina.
Tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Anasema jamani, napenda sana kwaya na amependeza sana. Naitwa Deo kutoka Arusha, parokia ya Monica Arusha. Deo kajiunge kwaya kama unapenda jamani. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Wanakwaya wamenoga sana, Mungu awabariki.
Amina.
Haya, anasema tumwimbie Bwana Anaitwa Adamu Timoteo, ni mwalimu mdogo, yani ndio anaanza kazi ya utume wa kwaya.
katika roho na kweli.
Anasema hongereni kwa utume. Anasema nimependa wimbo huo, waumini wote tuishi kwa upendo. Nisaidie nipate, umenigusa moyo wangu na imani na wanakwaya wenzangu tutaipenda. Yuko jimbo la Tabora, parokia Kaliua, kigango cha Mwamwiza. Haya jamani, Memsikia? Haya, tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
Tumwimbie Bwana.
Anainjilika akitutazama kipindi cha Sauti Live kutoka Mbezi Luis, anaitwa Edgar Limo. Ubarikiwe dada. Asante kaka, barikiwa pia. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Haya, Edgar amerudia tena huyu. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Yeye ni Raidet Silveli kutoka Yombo Kiwalani, Mtakatifu Kamili. Anasema kwa anaimba vizuri sana. Mungu azidi kuwabariki wapande katika viwango vingine zaidi ya hapo na kuimba katika roho na kweli.
Amina.
Katika roho na kweli jamani. Katika roho na kweli.
Tumwimbie Bwana.
Haya, anasema tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nimefurahishwa sana na uinjilishaji wa kwa Mtakatifu Padre Pio Mbagala Kuu. Anawatakia kila laheri katika utume wenu. Zaidi anaendelea kumtakia utekelezaji mwema kaka yake Injinia Mikongoti katika majukumu aliyopewa. Anaitwa Daktari Eusebius Mikongoti kutoka Luangwa, Lindi. Nyumbani huko. Njoo basi umsalimie ndugu yako. Mpe neno moja ndugu yako Mikongoti.
Hello Dr. Mikongoti.
Yule ni doctor wewe engineer?
Yes.
Hatari.
Yes, tupo hapa studio za TV Tumaini, tunainjilika na tunamwimbia Mungu katika roho na kweli. Nawe pia nakutakia upendo.
Mwambie asisahau kuisupport Tumaini.
Usisahau kuisupport Tumaini Media katika kipindi chake kinachoelekea katika kuadhimisha miaka 30 ya TV Tumaini.
Wow, asante sana. Ni miaka 30 ya kituo chetu, yani Tumaini Media kwa ujumla jamani, si mnajua eh? Tunayo Radio Tumaini, tuna Television Tumaini na tuna gazeti la Tumaini Letu. Lakini pia msisahau kusubscribe akaunti yetu ya YouTube ambayo ni Tumaini_TV. Mnakuwa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, si ndio jamani? Mmesubscribe hapa? Hapana, si ndio eh? Basi muhakikishe mkitoka hapa mnafanya hivyo jamani. Haya, acha nimalizie jumbe chache tuende tena kwa burudani. Yeye anaitwa Mary, anatokea parokia ya Pande, Dar es Salaam. Hongereni wanakwaya, mmeimba vizuri.
Asante.
Haya, yeye ni Ado Yera, anatokea Mbinga Sepukila, anawapenda wote.
Amina.
Tunakupenda pia Yera, sijui ndugu yake Gau huyu. Haya, tumsifu Yesu Kristu. Yeye ni Salome Silveri kutoka Dar es Salaam, anasema kwa kweli kwa iko vizuri, anawapongeza walimu pia wajipe moyo, wanaweza. Walimu mpo?
Tupo.
Mko wangapi kwenye kwaya hii walimu?
Tupo watatu.
We, wa kike? Kwa nini hakuna mwalimu wa kike jamani? Ndio mnaogopa? Mnaogopa nota? Acheni mambo hayo. Mimi nasema wanawake tunaweza jamani. Tumwimbie Bwana. Napenda sana kuimba kwaya, yani ukikutana na vibe la kwaya ambayo siku hiyo Mungu kawajalia kuwa vizuri, aisee, nabarikiwa sana. Yeye ni Kapongo kutoka Kinondoni Biafra. Asante sana. Na mtazamaji, wakati huu tunakwenda tena kupata burudani ya nyimbo kutoka kwaya hii ya Mtakatifu Padre Pio kutoka Mbagala Kuu.
Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu.
Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu.
Umetulisha
chakula chako cha uzima,
umetunywesha
kinywaji chako cha uzima, ili tupate uzima wa milele.
Umetulisha
chakula chako cha uzima,
umetunywesha
kinywaji chako cha uzima, ili tupate uzima wa milele. Tumekula mwili wako Bwana Yesu, tumekunywa damu yako Bwana Yesu, twashukuru kwa ukarimu wako. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Umetulisha
chakula chako cha uzima,
umetunywesha
kinywaji chako cha uzima, ili tupate uzima wa milele.
Umetulisha
chakula chako cha uzima,
umetunywesha
kinywaji chako cha uzima, ili tupate uzima wa milele. Tumekula mwili wako Bwana Yesu, tumekunywa damu yako Bwana Yesu, twashukuru kwa ukarimu wako. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Umetulisha
chakula chako cha uzima,
umetunywesha
kinywaji chako cha uzima, ili tupate uzima wa milele.
Umetulisha
chakula chako cha uzima,
umetunywesha
kinywaji chako cha uzima, ili tupate uzima wa milele. Mwili wako ni chakula cha uzima, damu yako ni kinywaji cha uzima.
Chakula chako cha uzima,
umetunywesha
kinywaji chako cha uzima, ili tupate uzima wa milele.
Umetulisha
chakula chako cha uzima,
umetunywesha
kinywaji chako cha uzima, ili tupate uzima wa milele.
Neema zako Mungu Mwenyezi zinashangaa katika maisha yetu.
Neema zako Mungu Mwenyezi zinasambaa katika maisha yetu. Uhai wetu u mikononi mwake, unaenea katika maisha yetu.
Twapata vyote kupitia
ni kwa neema tu Mungu wetu anatupa vyote. Ninajiuliza wema gani mimi nimetenda, hata Mungu wangu anitendee mambo haya. Ni upendo gani alionao Mungu kwangu, hata mambo haya anitendee mimi mdogo, nashukuru. Ninajiuliza wema gani mimi nimetenda, hata Mungu wangu anitendee mambo haya. Ni upendo gani alionao Mungu kwangu, hata mambo haya anitendee mimi mdogo, nashukuru. Sina cha kusema maishani mwangu, zaidi ya kumpa sifa utukufu milele. Ninajiuliza wema gani mimi nimetenda, hata Mungu wangu anitendee mambo haya. Ni upendo gani alionao Mungu kwangu, hata mambo haya anitendee mimi mdogo, nashukuru. Ninajiuliza wema gani mimi nimetenda, hata Mungu wangu anitendee mambo haya. Ni upendo gani alionao Mungu kwangu, hata mambo haya anitendee mimi mdogo, nashukuru. Nitajitahidi kuwasifu watu, nitamtungia nyimbo zote tamu milele. Ninajiuliza wema gani mimi nimetenda,
Makofi wenyewe kwanza. Aisee, mnaimba vizuri. Walimu wako wapi wa kwaya? Huyu ndio mwalimu kiongozi, si ndio eh? Walimu wengine? Njoo baba. Na injinia pia. Njoo mwalimu. Mtazamaji, unaposikia sauti zimekaa vizuri, kwaya wanaimba kweli, unasikia hapa kuna watu wanafanya kitu. Kazi kubwa inafanywa na kina baba hawa. Makofi mengi kwao jamani. Tunaye mwalimu kiongozi ambaye pia ndio makamu mwenyekiti wa kwaya, si ndio?
Ndio.
Jina lako? Jina lako?
Naitwa Cassian Revocatus Nyamaingwe.
Mwalimu kiongozi.
Mwalimu kiongozi, ndio.
Haya, hapa baba.
Naitwa Pius Rukeha, mwalimu mdogo.
Pius
Rukeha, mwalimu mdogo.
We, kwa nini mwalimu mdogo?
Kwa sababu mimi mdogo.
We. Wote.
Ndio maana yake.
Haya.
Naitwa Mwalimu Sylvester Constantine.
Sylvester Constantine.
Ndio.
Naye mwalimu mdogo.
Ndio, mwalimu mdogo.
Na hapa engineer.
Engineer Emmanuel Pius Mikongoti.
Naye mwalimu mdogo.
Mdogo.
Hongereni sana jamani, kazi nzuri, makofi kwa walimu. Na mtazamaji, ukiona wamependeza hivi ni katika kuelekea maadhimisho ya miaka 30 tangu kuanzishwa kwa Tumaini Media. Ukitazama tisheti zao zilivyopendeza hivi, mbele nembo yao imeandikwa Kwaya Mtakatifu Padre Pio Mbagala Kuu, lakini nyuma geuka mwalimu mdogo. Ehe. Unaisoma vizuri mtazamaji eh? Yes. Ni miaka 30 ya Tumaini Media. Jitieni nira yangu. Jitieni nira yangu. Shangwe nyingi kwa ajili ya Tumaini Media jamani. Isingekuwepo leo tungekuwepo hapa.
Hapana.
Sijui hata mimi ningekuwa wapi yani hata sijui yani. Basi tumshukuru Mungu kwa zawadi ya hiki kituo jamani, si ndio eh?
Ndio.
Lakini tutambue kwamba kituo ni chetu, si ndio? Tumaini ni yetu, kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kuisupport jamani eh.
Amina.
Kuna mtu ambaye hajarudisha bahasha yetu hapa eh? Zote zimerudi? Semeni kweli jamani. Hata kama imebaki wewe ilete tu, hamna shida. Ili tuweke mahesabu vizuri, si ndio jamani eh? Basi tunapowafuata kutusupport, mnatakiwa mtusupport kweli, kituo cha kwenu jamani eh? Mimi niendelee kuwashukuru tena kwa Mtakatifu Padre Pio kwa ushirikiano wao walioonyesha wa hali na mali jamani. Yaani nyinyi mmeonyesha jinsi gani tupo pamoja, si ndio eh? Basi tutazidi kuwa pamoja, tuendelee kushirikiana, si ndio? Tuhakikishe injili inasonga mbele kwa kila namna. Si ndio jamani?
Ndio.
Aha, asanteni sana walimu.
Amina.
Na mtazamaji, ni Sauti Live hii. Na wakati huu kabla tujakuwa na mapumziko, nipunguze jumbe zako. Mwalimu kiongozi, unaweza ukapumzika kidogo. Pole sana na hongera. Haya. Tumwimbie Bwana jamani.
Katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Tumwimbie Bwana.
Haya, naelekea katika jumbe ambazo tayari zimenifikia. Anasema anaitwa Paulina kutoka parokia ya Matogolo, jimbo kuu la Songea. Nyimbo zote ni nzuri. Mnipigie wowote ule jamani. Wote mwingine upi ndugu yangu? Haya, usijali mtazamaji, tupo kwa ajili yako na tutakwenda pia kupata burudani nyingine. Haya, anasema mtangazaji moto, hongera sana, yeye ni Msigwa David. Haya, asante Msigwa, na wewe pia ni moto Msigwa. Haya, tunasonga mbele, tumwimbie Bwana Katika roho na kweli.
katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana.
Anaitwa Margaret John, anatokea parokia ya Bongomeri, Tabora. Hakika nimefurahi, ujumbe mzuri wa nyimbo, Mungu awabariki sana.
Amina.
Haya, anasema wapendwa, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Yeye ni Kristi, ndivyo alivyoandika. Anatokea parokia ya Bugola. Anasema asante sana kwa kwaya nzuri, Mungu awabariki sana.
Amina.
Haya, tunaendelea tena na jumbe. Anasema tumwimbie Bwana Anasema engineer big up.
katika roho na kweli.
Haya, lakini hujatuambia wewe ni nani wala unatokea wapi jamani, si ndio eh? Lakini ujumbe umefika, usijali. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Anasema yeye ni Josephine Kanje, anatokea Rombo. Wanakwaya mko na tabasamu kweli, mko gudi kweli.
Asante.
Haya, asante ndugu yetu kutoka Rombo. Haya, huyu mwingine Anatuomba wimbo, sio wakati wake mtazamaji. Haya, anasema tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Anasema nashukuru nimepokea mwaliko wa kuisapoti Tumaini Media, nami nitatenda kadiri Mungu atakavyonijalia. Anasema hapo Mtakatifu Padri Pio, tunawaalika pia huku Ruangwa kwa uinjilishaji, karibuni sana. Pia natumai Tumaini Media kwenye mabano akaweka Radio Tumaini itafika Ruangwa na viunga vyake. Yeye ni Dr. Mikongoti. Dr. Mikongoti, tunakuhakikishia tu tuendelee kuisupport Tumaini Media. Tumaini Media malengo yake ni kuwafikia wote. Lakini hata hapo Lindi ambapo upo Dr. Mikongoti, unaweza kuipata Tumaini Media kupitia Radio Garden katika mtandao, inapatikana dunia nzima jamani. Sio Lindi tu, dunia nzima katika mitandao Radio Tumaini unaipata. TV Tumaini ndo kama hivyo tumekujia. Ukitukosa huku utatutazama pia YouTube. Si ndio Dokta eh? Nakukaribisha sana Tumaini Media, siku moja uweze kufika hapa jamani. Dr. Mikongoti karibu. Tumkaribishe jamani eh? Karibu. Haya, asante sana Dr. Mikongoti, tusalimie sana Lindi. Na kusubiria siku moja uje Tumaini Media. Dr. Mikongoti anasema tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana. Huyu ni Brandina kutoka Jimbo Kuu la Tabora, parokia ya Ipuli. Yeye ni mwanakwaya Mtakatifu Gregory Mkuu. Anasema karibuni sana Tabora, hongereni sana kwa uinjilishaji mzuri, mbarikiwe na wapenda sana. Amina. Haya, watafika Tabora wanaopenda safari hawa. Na mtazamaji, ni kwa Mtakatifu Padri Pio kutoka parokia ya Mbagala Kuu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Lakini wakati huu tunakwenda tena mapumziko, nikirejea tunazo burudani zaidi tulizokuandalia kutoka kwa yeye Mtakatifu Padri Pio.
Ni msimu wa sherehe na unajiuliza wapi utapata ukumbi kwa sifa na kile unachostahili kwa gharama nafuu? Basi usihangaike. Maranta Hall iliyopo Msimbazi Center jijini Dar es Salaam ndio jibu lako. Ni ukumbi wa kisasa wenye usalama mkubwa, mandhari ya kuvutia na nafasi kubwa ya maegesho ya magari ya wageni wote. Ukiwa na shughuli, yaani send off, harusi, kipaimara, komunio na mikutano, hakika Maranta Hall ni zaidi na zaidi. Pia Msimbazi Center inakukaribisha katika huduma ya hostel zenye mazingira tulivu unayoyahitaji kufanikisha shughuli zako. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0658 132354 na 0757 964554 au www.msimbazicenter.or.tz. Maranta Hall, kwa nafsi yako.
Mama Maria ni mama yetu. Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika
Kwa upendo wa Kristo, mimi Stella Rwegasira, mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, pamoja na kamati tendaji wa WAWATA Jimbo, tunapenda kuchukua fursa hii kuwaomba na kuwakaribisha WAWATA wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi siku ya Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 8 katika ziara ya Visiga. Naomba tuje na familia zetu tuwaone na kuwapa moyo wa seminari wetu. WAWATA chipukizi watakuwepo na watakuwa na jambo lao. Misa takatifu itakayoanza saa 3:30 asubuhi itaongozwa na Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. WAWATA wenzangu, tusikose kuja kujichotea baraka tele, na tukumbuke kuja na kipaji kichwani kwa ajili ya safari ya madhabahuni. Tuje wote kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika.
Yesu mwanae katika kutukomboa. Mama Maria ni mama yetu. Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae.
Sauti Live.
Na mtazamaji wa Television Tumaini, hii ni Sauti Live. Siku zote nakwambia muziki ni hisia. Muziki ni sehemu ya kutunza historia, lakini muziki mtakatifu ni sehemu ya kumuunganisha binadamu na Mungu wetu. Na kukaribisha tuendelee kutafakari kwa pamoja kupitia muziki mtakatifu, na leo tunatafakari na kwaya Mtakatifu Padre Pio kutoka parokia ya Mbagala Kuu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mimi ni Mary binti wa Yuda. Tunaendelea kufurahi pamoja kupata burudani, lakini pia tunapoimba tunasali mara mbili, si ndio jamani?
Ndio.
Kama tabasamu unavyoziona kutoka kwa Mtakatifu Padre Pio, tunakwenda tena kusikia sauti nzuri tukiimba na kusali mara mbili. Karibu.
Uligeuza maji yakawa divai, uligawanya bahari ikawa njia. Uligeuza maji yakawa divai, uligawanya bahari ikawa njia, uligeuza mauti yakawa uzima, uligeuza sura ikawa nyeupe. Uyageuze Yesu maisha yangu, uyageuze ili yawe ya kukupendeza. Uyageuze Yesu maisha yangu, uyageuze ili yawe ya kukupendeza. Uligeuza maji yakawa divai, uligeuza maji ikawa njia, uligeuza mauti yakawa uzima, uligeuza sura ikawa nyeupe. Uyageuze Yesu maisha yangu, uyageuze ili yawe ya kukupendeza. Uyageuze Yesu maisha yangu, uyageuze ili yawe ya kukupendeza. Wewe kweli ni Mungu wetu. Wewe kweli ni Mungu wetu, unayependa maisha yetu. Ndiwe mtenda miujiza, unayetenda mahali pote. Sasa pokea sifa Mungu, pokea sifa zetu Mungu wa makuu yako. Uhimidiwe Mungu kwa makuu uliyotenda. Sasa
Tunakushukuru
Yesu, asante sana. Yesu, asante sana.
Kweli u Mwokozi.
Yesu, asante sana.
Nazidi kusema
Yesu, asante sana.
Tumwimbie Bwana jamani.
Katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Tumwimbie Bwana.
Kanisa la Kisinodi.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la Kisinodi.
Kanisa la Kisinodi.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la Kisinodi.
Na mtazamaji wa Television Tumaini, bado naendelea kupokea ujumbe wako, lakini kwa wewe ambaye unaendelea kunipigia, tafadhali usifanye hivyo. Kupitia nambari yetu 0767303038 unaweza ukanitumia ujumbe wako, lakini sio kupiga. Kwa wewe ambao unaendelea kunipigia unanipa usumbufu kidogo. Kwa hiyo wewe endelea kutuma ujumbe wako, mimi nitausoma kama ilivyo. Moja kwa moja naelekea kwenye jumbe sasa. Anasema Bwana ni mwema.
Kila wakati.
Bwana ni mwema.
Kila wakati.
Anaitwa Maifuraimu, anatokea Dar es Salaam, anasema amewapenda sana.
Amina.
Haya, tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
Katika roho Tumwimbie Bwana.
Yeye ni Regina kutoka parokia ya Yohane Mbatizaji Musoma, anasema Mungu abariki wanakwaya waendelee kuinjilisha vema.
Amina.
Haya, anasema Dada Mary, Dada Mary uko vizuri sana, hongera sana. Yeye ni Josephine Kanje kutoka Rombo Kasirwa. Asante sana kutoka Rombo, tumshukuru Mungu, si ndio jamani?
Ndio.
Ni kazi ya Mungu hii. Tumwimbie Bwana Katika roho na kweli.
katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana.
Anaitwa Ana, yuko Moshi mjini katika parokia ya Korongoni. Imependeza sana na ninawapenda sana, Mungu awabariki sana.
Amina.
Haya, amefika Moshi leo kutoka Mbagala mpaka Moshi, hatari. Haya, tumwimbie Bwana Katika roho na kweli.
katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana.
Anaitwa Mwalimu Rafaeli Bitakwate kutoka Kigango cha Ihanda, parokia ya Bugene, Jimbo Katoliki la Kayanga. Anabarikiwa sana na uimbaji wenu mzuri. Tumpe Mungu muda kwa kuimba, naye atatupa baraka zake.
Amina.
Haya, wanakuwa imependeza da.
Asante.
Yeye ni Dafi kutoka Monduli, Arusha. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Yeye anaitwa Specioza Wagoloka Mbagala rangi tatu. Anasema kikweli nimezipenda nyimbo zao, zina ujumbe. Jamani, amezipenda.
Amina.
Hey, mbona mjiamini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina anaitwa Devota Kindole, anatokea Iringa. Anasema kusema kweli imependeza sana, nimewapenda pia.
Amina.
Haya, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Specioza huyo amerudia tena, ujumbe wako tumeupata Specioza. Haya, mwingine anaitwa Albertina Mpuka, anatokea Tabata. Anamtakia rafiki yake Esther Mgoni uinjilishaji mwema. Esther yuko wapi? Njoo msalimie shoga yako jamani. Njoo Esther. Shoga yako kakuona. Alafu shoga yako anakaa Tabata. Ukuta hata hujaenda muda mrefu hamjaonana. Kwa hiyo msalimie tu.
Nakupenda Albertina. Nakutakia Jumapili njema.
Naye anaimba kwaya?
Hapana.
Haimbi. Si mkaribisha hata Padre Pio.
Karibu Padre Pio Mbagala Kuu.
Haya, mtazamaji wa television Tumaini ni kwaya Mtakatifu Padre Pio, lakini tukumbuke tunaelekea kwenye maadhimisho ya miaka 30 tangu kuanzishwa kwa Tumaini Media, na ni moja kati ya kwaya ambayo imeonyesha sapoti ya hali ya juu, tuseme hivyo jamani, si ndio eh? Mjipigie makofi basi. Ni kwaya Mtakatifu Padre Pio, na sisi kwa moyo wa mkunjufu, moyo wa ukarimu, tumewapokea vema. Tunasema kazi endelea uinjilishaji, si ndio eh? Amina. Na sasa tunakwenda kupata burudani ya nyimbo nyingine. Kama nilivyokuambia, burudani ndio zaidi jamani, si ndio eh? Tunapoimba tunapata burudani, lakini pia tunasali mara mbili. Inawezekana hata kanisani hujafika mtazamaji leo, lakini kupitia kipindi hiki basi unasali pia, si ndio? Karibu.
Mungu wangu, ninakushukuru sana kwa kuniumba nilivyo. Mungu wangu, ninakushukuru sana kwa kuniumba nilivyo. Mungu wangu, ninakushukuru sana kwa kuniumba nilivyo. Umenipamba napendeza, umeniumba kwa sura yako. Nikupe nini Mungu wangu, Mungu mwenye rehema nyingi, naona fahari jinsi nilivyo. Umenipamba napendeza, umeniumba kwa sura yako. Nikupe nini Mungu wangu, Mungu mwenye rehema nyingi, naona fahari jinsi nilivyo. Ni mema mengi sana tena yasiyo na idadi unayonitendea mimi kiumbe wako, hakika ninashukuru sana. E Mungu wangu, ninakushukuru sana kwa kuniumba nilivyo. E Mungu wangu, ninakushukuru sana kwa kuniumba nilivyo. Umenipamba napendeza, umeniumba kwa sura yako. Nikupe nini Mungu wangu, Mungu mwenye rehema nyingi, naona fahari jinsi Pamba napendeza, umeniumba kwa sura yako, nikupe nini Mungu wangu, Mungu mwenye rehema nyingi, naona fahari jinsi nilivyo.
Kanisa la Kisinodi.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la Kisinodi.
Na mtazamaji, hata mimi naona fahari jinsi nilivyo, si ndio jamani? Namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu, kwa kunifanya nilivyo jamani. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa shangwe nyingi, Padre Pio. Na wakati tunaelekea ukingoni, mtazamaji, niendelee kupunguza ujumbe wako. Kumbuka ni kwaya Mtakatifu Padre Pio kutoka parokia ya Mbagala Kuu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Anasema tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Cecilia John, anatokea parokia ya Mtakatifu Gabrieli Malaika Mkuu, Mbagala Kuu kwenu huko. Napenda sana hiyo kwaya na Mungu awajalie wafike mbali zaidi. Amina. Zenu huyo jamani. Kristu. Yeye ni Yohana kutoka Mbulu. Anasema waambie waje Arusha mkainjilishe huku Mbulu. Jamani, mpo tayari? Haya, tumwimbie Bwana. Anaitwa Maria, anatokea jimbo kuu Sumbawanga. Hapana, Maria Sumbawanga sio jimbo kuu, anatokea jimbo la Sumbawanga, jumuiya ya Familia Takatifu Kanondo. Anasema hongereni kwaya kwa utume, Mungu awabariki sana, mnaimba vizuri sana, mmependeza.
Amina.
Haya, tumwimbie Bwana Katika roho na kweli.
katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana.
Amani na salama.
Amani na salama.
Lini mtatupa haya? Nimekupata mtazamaji. Tutawatangazia kupitia vyombo vyetu kwa kile ambacho unakihitaji. Asante sana. Yeye anaitwa Mwalimu Orest John, anatokea parokia ya Bikira Maria wa Fatima Geita. Anamwona vyema mwalimu mwenzake Mikongoti. Anabarikiwa sana na utume wa kwaya nzuri. Mwalimu Mikongoti umeonekana sana leo. Yaani pamoja na kukaa nyuma huko lakini umeonekana. Makofi kwake Mwalimu Mikongoti. Miaka 30 ya Tumaini Media, jitieni
dira yangu mjifunze kwangu.
Miaka 30 ya Tumaini Media,
jitieni dira yangu mjifunze kwangu.
Haya, na miaka 30 ya Tumaini Media, Mwalimu Mikongoti ameonekana sehemu nyingi sana. Haya, anaendelea kusoma ujumbe, anasema Kristu tumaini letu, Kristu tumaini letu, Mtazamaji, kwa ambaye unanipigia jamani, usifanye hivyo eh?
tumaini letu, Kristo, tumaini letu, Kristo.
Unanipa usumbufu kidogo au unasikia raha ninavyolalamika hivi eh? Sio sawa bana, usifanye hivyo. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Hongera sana Tumaini Media kwa kipindi kizuri, Mungu awabariki. Asante sana. Haya, anaitwa Mariana kutoka parokia ya Nyamswa, jimbo la Bunda. Anasema hongereni wanakwaya, mmependeza.
Asante.
Haya, tumwimbie Bwana Wanakwaya wana ibada sana, wanaonyesha ni namna gani wana walezi wa Katoliki kweli.
katika roho na kweli.
Hongereni sana. Ni Joyce kutoka jimbo la Mbinga, parokia ya Mbambi. Kuna Wambinga hapa, ndio mlezi eh? Ehe, tumwimbie Bwana Katika roho na kweli.
katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana.
Anasema kwa Master, Mungu akubariki sana. Kwa Master, Mungu akubariki. Hajatuambia ni nani huyu, lakini baraka zimefika, si ndio? Anasema jamani, wametisha sana kwa wimbo. Yanaitwa Teresia Atanas, anatokea parokia ya Mwangika. Mwangika ni wapi huko jamani? Mnapafahamu? Wapi? Mwanza. Mapendo Daima.
daima. Mapendo.
Anaitwa Protas. Anasema umetisha sana na mmependeza sana, mmechangamka jamani.
Amina.
Mapendo Daima.
daima. Mapendo.
Protas amerudia tena huyu. Haya. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Anasema wanajitahidi sana katika uimbaji mzuri. Mungu awabariki. Yeye ni Zedekia Ayoma kutoka Musoma, parokia ya Shirati.
Anasema da, hakika mnanifurahisha sana. Yeye ni Aquirino kutoka Arusha. Haya, mtazamaji, muda wetu unaelekea ukingoni, lakini tunakwenda kupata burudani nyingine ya wimbo jamani. Hapa ni kuimba tu jamani, si ndio eh? Tuimbe tu. Ni kwaya Mtakatifu, kazi ndio hiyo tu. Kazi moja tu mtazamaji eh. Ni kwaya Mtakatifu Padre Pio, karibu.
Tunapashwa habari na Redio Tumaini.
Tunapashwa habari na Redio Tumaini, habari za uhakika na TV Tumaini. Twapata mafundisho bora, twapata burudani safi. Redio Tumaini ni shule ya upendo. TV Tumaini ni shule ya upendo.
Hueneza habari njema,
Redio Tumaini
na habari za kijamii.
TV Tumaini, twapata mafundisho bora, twapata burudani safi. Redio Tumaini ni shule ya upendo. TV Tumaini ni shule ya upendo. Ni redio ya kanisa, Redio Tumaini, watangazaji mahiri, TV Tumaini. Twapata mafundisho burudani safi. Redio Tumaini ni shule ya upendo. TV Tumaini ni shule ya upendo.
Tuiwezeshe kwa michango,
Redio Tumaini,
Injili isikike pote.
TV Tumaini, twapata mafundisho bora, twapata burudani safi. Redio Tumaini ni shule ya upendo. TV Tumaini ni shule ya upendo.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Sauti ndo za Mbagala hizo jamani. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Hapo sawa, hapo Mbagala kuu kweli nimefika. Kanisa la Kisinodi jamani.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la Kisinodi.
Na mtazamaji, unaweza ukashangaa kwa nini wanaimbia imbia Radio Tumaini ama Tumaini Media. Tunaelekea kwenye maadhimisho ya miaka 30 ya tangu kuanzishwa kwa kituo hiki, na kilele chake kitafika hapo mwakani mwaka 2024. Kwa hivyo basi tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha kituo hiki kinasimama na injili inasonga mbele kupitia chombo hiki cha uinjilishaji, si ndio?
Ndio.
Haya, muda sio rafiki jamani. Tunaelekea kutamatisha, lakini si vibaya tukafahamu hata uongozi wa hii kwaya, si ndio eh?
Ndio.
Tumemfahamu makamu mwenyekiti, mwalimu kiongozi hapa, lakini kuna mwenyekiti, kuna katibu, si mje jamani? Mbona mna sita sita? Sasa uongozi wanawake ndo wamekuwa wengi. Baba, mbona umekaa nyuma? Hapa bana, kaa katikati. Haya. Tuanze kukufahamu mami, acha tu. Jina lako?
Mimi naitwa Flora Lusito, mwenyekiti wa kwaya hii.
Mwenyekiti.
Ndio.
We, makofi kwake mwenyekiti. Kumbe mwenyekiti ni wa kike. Wanawake oye!
Oye!
Wanawake mnaweza?
Ndio.
Kimbia kusoma nota.
Tutasoma tu.
Msome. Sasa mwenyekiti, una mpango gani walau hata mwakani tukakutana tena hapa kuwepo na mwalimu hata wa kike?
Ni kweli, yani nina mpango huo, tupate walimu wa kike walau wawili. Mwakani tukija tutapata walimu wa kiume na wa kike, kwa sababu najua mwanamke sasa hivi anaweza.
Umeona?
Hakuna anachoshindwa.
Umeona?
Kwa hiyo hilo nimekuelewa.
Amina.
Lazima nitalifanyia kazi.
Amina, asante sana. Mtazamaji, ndio mwenyekiti wa kwaya mwanamke. Wanasema mama ni kila kitu katika familia, si ndio? Lakini tusisahau pia baba naye ni kichwa, si ndio jamani? Haya. Tuendelee.
Anaitwa Pius Rukeha. Mimi ni mweka hazina.
We.
Vile vile naimbia sauti ya tatu.
Mtu muhimu sana huyu. Mweka hazina.
Vile vile naimbia.
Unataka tuje?
Vile vile naimbia sauti ya tatu.
Haya, mweka hazina usisahau na ile t-shirt yangu basi.
Nitakumbuka.
Amina. Na hapa
Naitwa Pendo Joshua, ni katibu msaidizi.
Katibu msaidizi. Ndio. Hongera. Mama hapa.
Kwa jina naitwa Malisiana Oswald Mbawala au Mrs. Milinga.
Bombi Nyumbi.
Mimi ni katibu wa kwaya.
Katibu.
Ndio.
Hongera sana katibu.
Asante.
Ndio mambo yote huyu. Haya. Kwa mara nyingine.
Naitwa Cassian Revocatus Nyamaingwe, mwalimu mkuu lakini makamu mwenyekiti.
Okay. Haya, mtazamaji, huu ndio uongozi wa kwaya Mtakatifu Padre Pio kutoka Mbagala Kuu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mimi niwashukuru sana jamani.
Asante.
Niendelee kuwatakia utume mwema.
Amina.
Asante. Amina sana. Asante sana. Asante. Na mtazamaji, natamani niendelee kusoma jumbe lakini muda nao unanitupa mkono. Tunatakiwa kutoka hapa kupisha vipindi vingine. Lakini niwashukuru sana kwa kufika. Niwashukuru sana kwa kuisupport Tumaini Media.
Amina.
Basi tuendelee kushirikiana wapendwa katika Bwana.
Amina.
Na Mwenyezi Mungu awabariki.
Amina.
Naam. Asante sana. Nakupenda pia. Haya, mtazamaji, kwa niaba nzima ya crew ya Sauti Live ambayo imekuhakikishia matangazo na kufikia hapo ulipo, niseme asante kwa kuichagua Tumaini TV. Mimi naitwa Mary Yuda. Asante Waziri Suka, asante Dule Evans, lakini bila kumsahau Divesta Tarimo. Niendelee kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini TV, lakini na kuacha na wimbo mwingine kutoka kwa hii ya Mtakatifu Padre Pio Mbagala Kuu.
Njia ya kwenda mbinguni ni ngumu na nyembamba, bebeaneni mizigo yenu ninyi kwa ninyi.
Njia ya kwenda mbinguni ni ngumu na bebeaneni mizigo yenu ninyi kwa ninyi. Katika shida na raha, kaeni kwa pamoja, panguzaneni machozi na kupeana moyo. Shikamaneni katika kila jambo, Ukristo wenu udhihirike kwa matendo yenu. Njia ya kwenda mbinguni ni ngumu na nyembamba, bebeaneni mizigo yenu ninyi kwa ninyi. Katika shida na raha, kaeni kwa pamoja, pangusaneni machozi na kupeana moyo. Kati yenu mmoja akijikwaa, msimuache njiani, bali tembeeni naye. Njia ya kwenda mbinguni ni ngumu na nyembamba, bebeaneni mizigo yenu ninyi kwa ninyi. Katika shida na raha, kaeni kwa pamoja, pangusaneni machozi na kupeana moyo.